And of course huenda mapenzi basi usipoyaona kwa mtu ambaye unaye sasa hivi, huenda ukayaona kwa ex wako. Namzungumzia baby mama ambaye tayari umekwisha kupata naye familia, na hii inakuja baada ya mrembo kutokea Uganda, namzungumzia Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady. Huyu akiwa ni mwanamama ambaye yeye alibahatika kuzaa na mtu mzima Diamond watoto wawili, namzungumzia Princess Tiffah, lakini pia mtoto wa kiume namzungumzia Prince Nillan bana usio. Kupitia ukurasa wake wa Instagram lakini peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, mwanamama Zari ambayo kwa kipindi kirefu walikwisha kuachana na mtu mzima Diamond, na huwa wanakutana mara kadhaa kwa ajili ya kuwalea watoto wao, lakini pia kuweka ule ukaribu wa kimahusiano baina ya mama ambaye kwa sasa hivi ni kama mama ambaye siwezi kusema ni mama mlezi kwa sababu ndiye mama mzazi, lakini pia Diamond ni baba mzazi wa watoto wao, licha ya kwamba kila mtu amekuwa na mahusiano yake. Tunafahamu Zari ana mahusiano ya ndoa kabisa ambayo aliifunga na kijana kutokea Uganda, pia anafahamika kwa jina la Shakib, lakini pia Diamond yeye yuko kwenye mahusiano yake na inasadikika anatoka na mrembo kutokea hapa Tanzania, na ni moja kati ya wasanii ambao wanapatikana kwenye record label yake ya WCB, nazungumzia Wasafi, Zuchu by the time bana usio. Sasa siku ya leo kupitia social media mbalimbali, mrembo namzungumzia mwanamama huyu ambaye makazi yake yako SA, nazungumzia South Africa, Zari the Boss Lady, ye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare videos akiwa anamzodoa mume wake wa sasa, namzungumzia Shakib, baada ya Shakib kuonekana akiwa na ile linaitwa jini kisilani bwana usio. Aliwahi kuimba Mbalulu kwa sababu watu wengi wamekuwa na jini kisilani, na mshikaji wetu huyu hapa amekuwa akiingia ugomvi mara kadhaa baada ya Diamond kuonekana akiwa karibu na Zari the Boss Lady. Na ikumbuke kwamba juzi kati tu ilikuwa ni birthday ya mtoto wao, wanamzungumzia mtoto wao wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Princess Tiffah, ambayo ilifanyika kule SA, inazungumzia South Africa, na Diamond Platnumz alienda kama surprise, yani hakumfahamisha Zari wala hakufahamisha watoto wake kwamba ataenda huko. Alikuwa katika media tour ya ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Komasava, lakini licha ya media tour alikuwa na tour nyingine ambazo zilikuwa za maonyesho ya kiburudani. Nazungumzia alikuwa na performance mbalimbali, tulimuona akiwa katika nchi mbalimbali. Ujerumani ameenda huko, amefanya vitu vingi, Paris, Ufaransa, lakini pia Spain alikuwa yupo huko, na walipata kuonekana akiwa na mtu mzima Omari Nyembo, namzungumzia Ommy Dimpoz bana usio. Baada ya hapo mtu mzima Diamond alimvutia waya D Voice na kumwambia yo, inabidi to link up SA, nazungumzia South Africa. Wamekutana pale, baadaye wakaenda kwa Zari the Boss Lady. Walivyofika wakafanya sherehe, watoto wakala, wakaenjoy na maisha yakaendelea. Vitu vikawa vizuri, wakakata keki na sherehe ilienda vizuri. Lakini inasadikika baada ya hapo kumbe watoto walivyoenda kulala ilifanyika after party ambayo video nyingi zilirekodiwa na Shakib. Kipindi hicho yeye hakuwepo kabisa, yani South Africa, na hakuweza kupata taarifa yoyote kutoka kwa mke wake wa sasa. Na Shakib amekuwa ni mlezi wa watoto wao, namzungumzia Princess Tiffah, lakini pia Prince Nillan bana usio. Hakuweza kupata taarifa hiyo kwamba Diamond alikesha nyumbani pale, wakaweza kufanya party kubwa na stories zikawa nyingi. Sasa nikurudishe nyuma tu, nimekwambia kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mwanamama Zari the Boss Lady, yameonekana kumkaangia sumu mume wake na kumwambia kwamba hana level za kushindana na Diamond Platnumz. Lakini pia licha ya hayo alipata nafasi ya kuongeza kwamba Diamond sio mshindani wake Shakib katika mapenzi, lakini pia katika social networks, kwa sababu Shakib hamuwezi Diamond. Hayo aliweza kuwazungumza Zari na sio mimi. Lakini pia Zari alienda mbali na kumwambia kwamba huenda Shakib amekuwa na wivu sana na kitu ambacho hakijui. Yeye na Diamond wakiamua kurudiana mpaka sasa hivi, yani Zari aliweza kuthibitisha wana uwezo wa kurudiana endapo Zari akitaka, lakini pia endapo Diamond akitaka wanaweza kurudiana na maisha mengine yakaendelea. Lakini kwa sasa hivi hawataki kwa sababu anaheshimu mahusiano ya mtu mzima Diamond, lakini pia Diamond anaheshimu mahusiano ya ndoa ambayo Zari aliweza kuifunga. Ikumbuke kwamba Zari kwanzia ameachana na Diamond ameshatambulisha vichwa fulani hivi viwili ambavyo yeye kwa upande wake tunamkumbuka yule jamaa fulani hivi ambaye walikuwa wanamuita King Bae, unamkumbuka yule mshikaji. Lakini pia Shakibi huyu hapo. Diamond aliweza kuwa na mahusiano na Tanasha Donna ambaye alibahatika kupata naye mtoto mmoja, lakini pia kwa sasa hivi nasadikika yuko kwenye mahusiano na mmoja kati ya wafanyakazi kutokea pale pale kwenye record label yake, namzungumzia Malkia Zuchu bana, Zuhura Hassan. Amekaa hivyo. Hivi Hassan ipo, unaweza kashare na mimi ukaniambia yo bana, jina lake ni hili bana, usio? Sasa Zari ameongea vitu vingi sana na kuna kitu aliweza kukizungumza kuhusiana na kuchoka na wivu wa mwanaume huyu hapo. Imefikia time anaona kwamba jamaa hamsaidii kitu chochote, na sasa hivi anafikiria kuanza kumove on na kuanza kuishi maisha yake mwenyewe akiwa kama single mama, lakini pia mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atampatia baraka ya kuweza kumpata mwanaume mwingine. Story imekuwa kubwa sana, na kwa maoni yako unaona vipi? Unahisi Zari uko sawa hizi mambo ambazo anakuwa anakutana na Diamond alafu anahenga anajiachia to the maximum kana kwamba mzazi mwenzake anakuwa hapendi? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Mimi naitwa PVROBBY, bonyeza alama subscribe, heshima zangu mimi nitakurudishia wewe. Vipi kapo yao unaipenda kwa asilimia ngapi kapo ya mtu mzima Diamond, lakini pia na Zarina Hassan, namzungumzia Zari the Boss Lady, warudiane? Hebu andika hapo chini, huenda Diamond akapita akaona chochote kitu alafu wakapata nafasi ya kurudiana kwenye mahusiano yao. Lakini pia kwa wewe ambao unaona sio sawa, unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha sana. Ciao, next time, bye bye.